Alright. Bwana asifiwe. Naomba peleka maiki pale. Peleka kwa mwanangu kigani sasa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jumapili niliombewa mtoto alikuwa na changamoto, huyu mdogo niliyembeba. Changamoto yake alikuwa ni anatokwa na vidonda mwilini kama ndio huyu niliyembeba.
Huyu mwanao sio wewe ambaye nilikuwa nasema naiona kafara mtoto wako kwenye maono?
Ni mimi.
Ni wewe.
Ndio.
Nilikuwa nasema namuona mtoto wako unamuokoa mwenyewe kwa kafara.
Amina.
Kwamba kuna mtu anataka kuchukua kafara ya mtoto wako.
Amina.
Lakini wewe ndio umezuia mtoto wako asichukuliwe kafara.
Amina.
Ni wewe.
Ndio, ni mimi.
Na kumbe mtoto tayari wakati alikuwa amepanda atake.
Ndio.
Uligundua kwamba mataki ugonjwa alionao ni ugonjwa wa kipepo?
Amina.
Ulikuwa hujagundua?
Ndio.
Mpigie makofi kwa akili yake kubwa. Kwa nini nasema watoto wa Mungu mpigie makofi? Huyu mtu alikuja na maono kama nakumbuka, nikamsema mwanangu, maono yako yanamaanisha mwanao kuna mtu anamchukua kafara, lakini wewe unazuia. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Lakini sikujua kama mwanako, kumbe wakati huo tayari mwanako alikuwa na ataki.
Amina.
Alikuwa anasumbuliwa na nini?
Alikuwa anasumbuliwa, yaani mwili mzima ni kama mtu aliyemwagiwa maji ya moto.
Eh?
Ndio. Hata kumvalisha pampers ilikuwa ni shida, kisepe ilikuwa ni shida.
Wacha we. Na ukafanya ukaingia madhabahuni kuomba.
Nikaingia madhabahu. Kabla ya hapo nilimpigia simu mchungaji, nikamwelekeza kuhusu hilo swala, akasema kwa nini nakuwa hivyo, basi kuna mlango umefunguliwa.
Ehe. Sawa. Wadui.
Ndio.
Okay?
Ndio hivyo nikaja kuonyeshwa sasa hiyo ndoto ambayo ilinifafanulia.
Ndio ukawa unaniambia mtumishi, naona hiki.
Ndio.
Mungu akakufunulia kitu cha ajabu.
Amina.
Sasa mtoto umeona nini sasa?
Alipoombewa tangia Jumapili vidonda vyote vimekauka na usiku analala vizuri.
Nini usiniambie? Kwanzia ulipomwombea Jumapili vidonda?
Vidonda vimekauka na leo nimemvalisha pampers. Maana hata kwenda sehemu za watu nilikuwa nashindwa kwamba nitasafiri vipi mtoto sijamsema.
We unaongea ukweli, stori za usingizi. Hebu tuambie jamani, nini kanisa mtiete mazinga ombwe? Mwe mnazungumza ya ukweli. Ya nini? Mzee uongo we. Wao inatuambia ya kwa sababu tunataka kusikia ukweli, sio ubabaishaji.
Ya ukweli. Amina.
Po twebantu twabanyambana ne vipara muno bati tupikisie nongo sia tunguru tunguru. Tunataka tusikie Yesu akitenda kweli. Mama, mtoto alikuwa na hali mbaya.
Ndio alikuwa na hali mbaya.
Na baada ya maombezi vidonda vimekauka.
Vimekauka, yupo salama na usiku analala vizuri tu. Maana alikuwa usiku anachemka, yani anatoa jasho. Hata kunyonya hawezi, muda wote ni kutapika. Lakini alipoombewa tu ile hali haipo tena, imepotea.
Mimi nikupongeze mwanangu. Naomba beba roho ya huyu mama. Miujiza isiende mbali na maisha yako. Kila nguvu ya Mungu inayotenda kazi mahali hapa ikupitie na wewe. Na wewe uone Mungu akikutokea. Ni maombi yangu leo. Yoyote aliyeko siku ya leo na anatamani kama mwenzako alikuja Jumapili na ameuona mkono wa Mungu, mwaka 2026 ni mafuriko ya kuguse na wewe. Mungu apite kwako tu. Mungu apite. Na kuna wengine mliombewa mambo yamewarudia. Msiogope kusema kwamba mtumishi, kuna hali ambayo inaendelea. Tutaendelea kuomba. Bwana asifiwe. Asante mwanangu, Mungu akubariki. Peleka mic hapo. Ninafurahi kusikia watu Jumapili wameona mkono wa Mungu. Baada ya maombezi hayo kuna kitu Mungu ameyaona. Ndio maana nikasikia mama ametabiri hapa. Anasema kuna shuhuda nyingi nyingi nyingi. Ni akina nani hao Mungu amewatendea? Ndio mwanangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kilikuwa kinanisumbuaga kichomi.
Eh?
Kichomi.
Kilikuwa kinakusumbua?
Kichomi.
Kilikuwa kinachoma wapi?
Upande huo.
Kwa ubavu.
Ndio.
Mkono gani?
Huwa kulia.
Wa kulia.
Ndio.
Kwa kikichoma palikuwa panawasha panauma
Panauma, yani panauma. Yani ambapo nikilala naamka nakaa.
usiku.
Ndio.
Kwa sababu ya kile kichomi.
Ndio. Kwa tangia Jumapili.
Jumapili ukaja hapa ukaombewa.
Ndio. Ndio. Nilipoombewa ndo hadi sasa hivi hakijai niuma tena na nalala usingizi.
Yaani ulipo
Nilipotoka hapa hakijai niuma tena, nalala usingizi.
kichomi.
Ndio.
Mimi si nimesinzia hivi wanangu, mimi tuko live hapa. Hatujalala. Sio tunaota ndoto hivi. Yaani kuna kitu unaona kama unajua kibinadamu mimi naona kama tumelala. Unajua mzee unazikosea ni ndoto. Wengine kusema mtu nyuma mbona, lakini ukiamka una ngeli toro zilikuwa ni ndoto kama kumbe imepita. Yaani unahisi kuna vitu vingine vinatendeka mpaka unashangaa kwamba aya, kwani hivi vilikuwa vikiishi kwenye miili ya watu vitu fiki na vinataka mpaka viamuliwe kwa nguvu ya maombi ndio vikimbie? Vinini hivyo? Wangapi ndugu zetu, wangapi wanapoteza watoto, wanachukuliwa kafara watoto wao kama huyu mama? Wangapi wanauguza watoto wao hawaponi? Wangapi vitu vinawatembea mwilini vinawauma kama huyu mwanangu binti mdogo? Wengine wanalazwa hospitalini hawajui vitu vinawauma. Tuko nao wangapi?